Government expenditure. Ndugu waandishi wa habari, msingi wa bajeti ikishapitishwa na bunge, kuna sheria ya budget, Budget Act. Na sheria ya budget inatoa katazo kwa serikali kufanya matumizi yoyote ambayo hayako nje ya budget. Lakini kwenye serikali ya awamu ya tano yako matumizi mengi ambayo yanafanyika, matumizi makubwa ya fedha nje ya mfumo wa budget. Siku hizi kumekuwa kuna utaratibu ambao kuna presidential orders zinaweza kuamuru matumizi fulani yafanyike, matumizi ambayo hayajapitishwa na vikao vya bunge, aidha kwenye committee ya budget katika bunge ama katika bunge zima. Sasa sisi kama opposition haturidhiki na hili jambo, tumelizungumza sana ndani ya bunge. Siwezi nikaenda kwenye one specific item, lakini pale mwanzoni zilinunuliwa ndege za serikali bila budget kufanyika. Hata sheria ya manunuzi ya umma PPRA haifuatwi. Wanasema ni public procurement. Ile Public Procurement Act, sheria ya manunuzi ya umma haifuatwi katika maeneo mengi. Bwana mkubwa yeye akishaamua kufanya anafanya, akiamua kuallocate fedha ana allocate, akiamua toa fedha jenga chuo kikuu, iko kwenye budget, haiko kwenye budget. Hata kama ni jambo jema, ni vema tukawa na discipline ya matumizi ya fedha za umma. Sasa kwa bwana mkubwa yeye, hiyo sheria huwa haimuhusu yeye. Anaweza kafika mahali akasema peleka pesa mahakamani leo. Sawa, ni jambo jema kuwapelekea mahakamani fedha, lakini je, ni utaratibu wa uendeshaji wa serikali? Ndio sababu kwa mara nyingi tumesema katika masuala ya utawala bora, good governance, kujenga mifumo yetu, institutions zetu ni jambo la msingi kuliko matamko na matamshi ya mtu mmoja ndio yanafanywa ni sheria. Kwa hiyo hili ni kukubaliana wewe kwamba kuna tatizo kubwa katika matumizi ya serikali, na hata taarifa tunazoletewa bungeni, ndugu zangu, sio zote ni za kweli. Sio zote ni za kweli. Kwamba nchi hii saa nyingine nyaraka zinatengenezwa ili kuwaridhisha wananchi na taarifa za kiuchumi ni jambo linaloeleweka, liko wazi. Ndio sababu unaambiwa leo uchumi unakuwa kwa kasi kubwa sana nchi hii, lakini wakati huo huo wananchi wanazidi kuwa maskini kwa kasi vile vile. Kwa hiyo niondoke hapo kwa Idrisa, nije kwa Neville. Nianze na swali lake la pili kwamba mimi nilisema naogopa kuitwa mchochezi. Du, siku nitaogopa kuitwa mchochezi nitakuwa nime resign from politics. Sasa sijui ndugu zangu wa Mwananchi walinikoti nikiwa wapi, maana hata hapa nitaambia nafanya uchochezi. Lakini siku utakapoamua hutaki kuwa mchochezi, wewe una maana uache politics. Sasa alininukuu hivyo, bahati mbaya hilo gazeti sikulisoma. Niseme tu pengine kuna misquote someplace, lakini siwezi kuogopa kufanya kazi ya siasa. Sio mchochezi, hamna mchochezi hapa. Mimi sio mchochezi, ni mtekelezaji wa wajibu wangu wa kidemokrasia. Sasa kama wewe tafsiri yako mimi ni mchochezi, basi utajua wewe, lakini mimi najua sio mchochezi, ila nazungumza mambo yangu ya kiwajibu wa kisiasa. Anazungumza vile vile Meena kwamba chama labda viongozi hamjakaa sawa, tunamkumbuka Slaa. Unajua saa nyingine tuwe wepesi wa kutafakari mambo kabla ya kusema. Utendaji kazi wa siasa chini ya awamu ya sita, ya tano na awamu ya nne huwezi ukalinganisha. You cannot compare. Mimi mwenyekiti wa chama wa taifa hapa Dar es Salaam, makao makuu ya chama changu, siwezi nikaita mkutano wa hadhara. Huwezi ukalinganisha opposition politics ama political landscape kipindi hiki cha awamu ya tano na awamu ya nne, ni dunia mbili tofauti. Wakati wa Kikwete tulifanya mikutano, tulifanya makongamano ndani ya vyuo, ndani ya Chaso, ndani ya kumbi mbalimbali, tulifanya maandamano, tulifanya kazi za kisiasa usiku na mchana. Kulikuwa kuna ugumu ndio, lakini hakuwa ugumu wa kiwango hiki. Sasa ndugu yangu, ukilinganisha Chadema kwamba mnategemea tufanye kama tulivyofanya awamu ya nne, wakati mnajua kabisa mikono yote imefungwa nyuma, mtakuwa mtutendee haki.
Tumejaribu vya kutosha na tunaendelea kujaribu vya kutosha sana katika kila fursa inayopatikana kufanya siasa, lakini mazingira ni magumu, lakini tunasema hatukati tamaa, tunaendelea kutia pressure na kubadilisha mbinu za mapambano. Na si lazima mbinu uliyotumia katika awamu iliyopita utumie awamu hii. Unabadilisha mbinu kutokana na mahitaji ya wakati na mazingira ya muda. Kwa nini mnaenda mahakamani sasa? Kila jambo lina wakati wake. Kila jambo lina wakati wake, ndugu yangu Neville. Kwenda mahakamani, kama nilivyosema, ujenzi wa vyama vya siasa ni process. Ungetuuliza kwa nini hatukwenda mahakamani miaka 20 iliyopita. Lakini kuna kila jambo mnaliangalia, mnatafuta mbinu ya kwanza, ya pili, ya tatu, mnaona zote haziweki, mnasema okay, let's try this new measure. Tunachukua hatua mpya. Kwa hiyo tumesema katika 2008 na 18 hizi kesi zote za makatazo ambayo yanavunja katiba ya nchi tutazitaka sasa mahakama ziingilie kati jambo hili. Tutakwenda katika mahakama ya Afrika Mashariki, tutapeleka ripoti SADC, na vile vile tutakwenda katika mahakama za ndani za Tanzania. Kwa hiyo yote haya tunayafanya, na niseme tu kwamba kila jambo linafanyika kwa wakati wake. Bakari Kimwanga ndugu yangu anauliza, mtamsha vipi ari? Mtamsha vipi ari 2018? Hata hivi hapa tunaamsha ari. Hata kule kuzungumza na ninyi wa ndugu wahariri, waandishi wa habari, tunajazana ujasiri, tunaelezana ukweli. Hata mikutano ya ndani ni kuamsha ari, mafunzo ni kuamsha ari. Kuna njia mbalimbali za kuamsha ari. Kuamsha ari ni kwamba unaongeza kasi zaidi ya mapambano ili kufikia malengo ambayo mmewekeana. Kesi ya madawa. Kesi ya madawa mngemuuliza Makonda au mngemuuliza Sirro. Mimi najua nini cha kujibu. Mimi nilitoa shutuma za kipumbavu zile, na ni wakafanya vile walivyotaka kuvifanya, wakachunguza walichofanya, baadaye naambia Bwana Shombo tusamee sana. Sasa tusamee manake nini, nimeshachafua majina ya watu. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo wao ukiwauliza watakueleza zaidi wanakusudia kufanya nini, lakini mimi kwangu mimi nilishamalizana na jambo hilo. Hali ya Ukawa vile vile ameulizia hali ya Ukawa, mnaonekana mnajaribu kufufua Ukawa, Ukawa ilikufa. Jamani, lazima tuweze kutambua haya mambo. Ukawa tulikuwa vibrant kwenye uchaguzi mkuu. Na baada ya uchaguzi hali ya kisiasa wote mnaitambua. Hali wanayokumbana nayo wenzetu wa CUF kule Zanzibar wote tunajua, walishinda serikali, walishinda wingi wa wabunge, walishinda wingi wa madiwani, walishinda wingi wa baraza la wawakilishi. Ushindi ule uliporwa na wote mnajua. Na hali kadhalika huku bara kuporwa kulikuwepo vile vile. Na baada ya kuporwa huku bara vile vile mambo mengi, makatazo mengi ya hofu ya watawala yamegubika taifa hili. Sasa mkitegemea Ukawa ilivyokuwa 2015 wakati wa Jakaya ndio itakuwa hivyo hivyo 2017 wakati wa Magufuli, itakuwa vile vile hatuitendei haki hali halisi. Kwa hiyo tukubaliane tu kwamba Ukawa ipo, wala dhamira ya kuimarisha Ukawa ni umoja. Umoja ambao ulizaliwa kwenye process ya kwenye mchakato wa katiba. Umoja huo utakuwepo na hatutaishia kwenye vile vyama vinne. Tunataka na ninyi vyama vya waandishi wa habari mtuunge mkono, sio kwa kuwa wanasiasa, lakini kwa kuandika habari hizi, kwa kudai katiba ya wananchi. Ile dhana ya umoja ndio ambayo sisi tunaiheshimu, tunatambua watu wengi wanapenda umoja. Kwa hiyo sisi tutakumbatia umoja huo na tutaupanua nje ya hata vyama vya siasa. Ndio sababu awali nilisema jamani, tukumbukane na tukumbushane kwamba jambo hili sio la Chadema peke yake, tatizo hili ni la taifa. Nirudi kwa kaka yangu, rafiki yangu Kibanda. Uamuzi wa kuacha uchaguzi, kwamba matatizo ya kiuchaguzi yamekuwepo tangu zamani. Kibanda, matatizo ya uchaguzi yalikuwepo tangu zamani, ni kweli. Lakini tulikuwa tunapambana angalau nusu, unajua kuna kushinda ama kuna kushindwa. Sasa hapa bwana mkubwa amesha declare kabisa kwamba hakuna kutangaza mshindi. Tumeona, tulijaribu uchaguzi wa madiwani tukijua labda hizi ni kauli za kisiasa. Tukaona ukweli kabisa kwamba ushindi unapatikana, unabadilishwa kwa nguvu. Kibanda, unataka tuangalie staili ile ile ya zamani. Angalieni uchaguzi wa Kibamba. Msimamizi wa uchaguzi ni mjumbe wa NEC wa Chama cha Mapinduzi, ndio mkurugenzi.
Wakurugenzi aliyoteua Mheshimiwa Rais Magufuli kuwa wakurugenzi wanaosimamia uchaguzi katika majimbo ya uchaguzi ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Kitu ambacho sheria ya uchaguzi inasema msimamizi wa uchaguzi asifungamane na chama chote cha siasa. Lakini tunaona wanaosimamia hizo chaguzi sasa hivi ni makada wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa NEC. Sasa ndugu yangu, ukiniambia kwamba mazingira yanafanana ni yale yale ya miaka 25, ndugu yangu, hapo tunaweza tukatofautiana. Lakini umesema dhana ya ushirikishaji wa wadau wengi. Ni kweli, ni jambo jema na ndio naloliomba kwenu kwamba hebu tushirikishe, tujumuishe wadau wengi iwezekanavyo. Lakini tumetoka kwenye uchaguzi wa madiwani, hata wiki haijaisha tayari uchaguzi umeshaitwa, una wiki 3 tu za kufanya kampeni. Mtu ambaye hujajenga chama chako cha siasa kwa miaka miwili. Nafikiri tumeelewa ndugu yangu Kibanda. Lakini kama nilivyosema, na naomba nirudie hii point na emphasize sana. Ndugu yangu, hii nchi inavyoporomoka, tunaporomoka wote. Asikae mwandishi wa habari akajidanganya hapa kwamba Chadema mnaporomoka. Tunaporomoka wote kama nchi. Democracy is dying in this country. Liberty za watu, uhuru wa watu, kusema, kutoa mawazo. Hii nchi ina watu kuteka nyara siku hizi. Anasema sisi labda ndio tulikuwa sehemu ya tulete tatizo, ukawa tulizira process ya katiba. Tulikuwa tuna sababu za msingi na hizo sababu zipo. Kwa sababu chimbuko la katiba ni maoni ya wananchi yaliyokusanywa na tume ya Warioba na kina Mzee Baregu hapa, ambao walichukua maoni nchi nzima wakaandika rasimu ya katiba. Ile rasimu ya katiba ikaenda kukaliwa na kikundi cha chama cha watu wachache, wakaibadilisha. Ninyi mnataka sisi tubariki kitu hicho? Hapana, hatukuibariki na hatutaibariki. Tulilazimika kwa wakati ule, kwa mazingira yale, kusema hapana, hii process ni batili, turudi katika uhalisia. Wananchi walitaka nini? Sio CCM inataka nini au Chadema inataka nini. Wananchi wanataka nini? Otherwise tutatengeneza katiba ambayo itaturudisha pale pale interest za chama kimoja cha siasa, wakati tunataka kitu ambacho kina interest ambazo ni pan-territorial kwa nchi nzima, kwa kila mmoja ashirikishwe kwa njia yake. Anazungumzia makundi ya RB, Red Brigade, Blue Guard na nini, kwamba ndio labda pengine chanzo cha watu kutekwa na kuuawa. Niseme tu kwamba sijawahi kukutana na mtu mmoja yeyote ambaye amesema ameuawa na watu wa Red Brigade. Na ni hivi, makundi yetu hayakuundwa kwa ajili ya kupigana. Hiki ni chama cha siasa, kina vijana, kina wapenzi wako wengi nchi nzima na sambaa, kinakwenda kwenye mikutano. Unahitaji vijana wa nguvu kazi wakusaidia hapa, kuweka jukwaa hapa. Sasa kama ukutrain vijana wako kawafundisha kwa kamavu, unategemea nani atakusaidia katika kufanya kazi hizo? Hiki ni chama cha siasa ambacho lazima uwe na activist ambazo wanafanya kazi za siasa. Hatuna askari wa kutulinda sisi, tunalindwa na Red Brigade. Wao wanalindwa, wenzetu wanalindwa na polisi, usalama wa taifa, na bado wana Green Guard ambao nao wanalindwa na polisi. Sasa unakompeaje Green Guard na Red Brigade ya Chadema? Nafikiri ndugu mhariri, uchambuzi nafikiri haukuwa sahihi sana. Anauliza swala la kesi gani za money laundering ambazo pengine hujataja. Ili la kesi nisingependa kuingia kwa kina sana kwa sababu sitaki kuingilia mambo ya uhuru wa mahakama, na mimi sio wakili wa wenye kesi zao. Lakini niseme tu, kesi hazistahili kuwa na double standards. Nitoe mfano wa kesi moja au kesi mbili. Kuna kesi ya escrow, mnaitambua wote, IPTL. Kuna waliopokea pesa wanahusika kwenye hii kesi. Wapo watu waliochota fedha zile, sio Rugemalira peke yake, wala sio Seti na Rugemalira peke yake.
Kuna pesa zilichotwa kwenda Ikulu wakati Jakaya Kikwete akiwa Ikulu. Magufuli anajua hili. Hao watu kwa nini hawaendi kwenye vyombo vya sheria? Kuna kesi iliyokuwa inamhusu Harry Kitillya, alikuwa kamishna wa TRA na watu wa Stanbic Bank. Kuna maofisa wengine wa serikali wengi tu wanahusika katika zile fedha. Wako wapi? Hatuwaoni wakienda mahakamani. Ndio sababu tunasema hizi kesi zisiwe selective. Tunachukua watu fulani fulani kwa makusudi kuwaumiza watu fulani. Kama ni tunasema tunasafisha, tusafishe kweli. Kama issue ni IPTL, simtetei Rugemalira wala simtetei Singh, lakini nasema wengine wote walioshiriki kuluti zile fedha za umma, kwa nini wanaachwa? Kwa sababu ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Kesho pengine wakijiunga Chadema watapelekwa mahakamani haraka sana, lakini kwa sababu wako CCM, ni watu safi. Kwa sababu ni marais wa zamani, hao wasiwaguse. Ndio hoja niliyokuwa naizungumzia hapa Mheshimiwa Kibanda kwamba hizi kesi zisipelekwe kwa misingi ya uonevu, zisiende kwa double standards kwamba huyu anakosa wakati huyu na huyu wamefanya kosa moja pamoja, unamkamata mmoja mwingine unamwacha. No, hiyo ndio kisa nasema hata ile dhana ya haki katika taifa inapotea. Ndio hoja niliyokuwa najaribu kuijenga. Mimi nafikiri nimemaliza. Mgombea wa bunge au nini? Sisi Chadema wakati ukifika mwafaka tutawaambia mgombea wetu ni nani. Msianze kutuwekea speculation sasa hivi. Bado tunafanya kazi ya kukijenga chama, ndio wajibu wetu namba moja katika hatua ya sasa. Tukianza kuzungumza mgombea ni huyu mwaka huyu, sasa hapana. Tutapata mgombea wetu mzuri tu wakati muafaka utakapofika. Kama chama bado tuna wajibu wa kuijenga misingi ya huo uchaguzi wenyewe mnaozungumzia wa 2020. Ndugu waandishi wa habari, asanteni sana kwa maneno mazuri.